Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Naitwa Kilangi Musiba, ni mwalimu pale VETA Chang'ombe, na katika banda hili tupo VETA Chang'ombe pamoja na VETA Kipawa kwa ajili ya kuweza kudisplay content zinazopatikana katika kozi ya Multimedia and Film Technology. Lakini pia kwa VETA Chang'ombe na display short course ambazo zinatokana na hiyo Multimedia and Film Technology, kwa maana ya kwamba kuna namna ya uandaaji wa picha za video, kuna namna ya utengenezaji wa vipindi vya TV, kuna namna ya kutengeneza makala, documentary, matangazo na vitu mbalimbali. Kwa maana ya kwamba kwa watu ambao wanahitaji kujifunza, anakuja chuo anasoma short course. Short course inachukua ni miezi 3 kuweza kujifunza short course ili aweze kutengeneza vipindi, aweze kuproduce video production, aweze kupiga picha za kisasa kwa maana photoshoot kama hivi tunavyoona hapo, kwa maana vifaa tunavyo hapa ambavyo vinamwezesha yeye kuweza kufanya photoshoot, upigaji picha wa kisasa zaidi katika still picture and video production. Kwa hivyo short course inaitwa video production and editing, na still picture inaitwa photographing and editing. Lakini pia tuna kozi ambayo ni ya muziki. Katika kozi ya muziki hapa tunapata kufundisha namna ya kupiga gita, gita peke yake kwa muda wa miezi 2, sawa sana wiki 8, na calculate masaa 3 kwa siku. Lakini pia kuna upigaji wa keyboard kwa maana ya kinanda, wa upigaji wa vinanda unajifunza kwa miezi 3 na ada yake shilingi 300,000 tu, ambayo ni gharama rafiki kutokana na faida ambazo utakazo kwenda kuzipata baada ya kuhitimu, kwa sababu chuoni utatoka umemaliza, umeelewa kabisa, umefahamu jinsi gani kinanda kinapigwa, na utakwenda mtaani kutafuta ajira, na ajira zipo nyingi tu kwa mtaani, makanisani, wanaajiri wanalipa 500,000 mpaka milioni kwa mwezi. Wewe umejifunza shilingi 300,000 miezi 3, umetoka umeelewa kabisa vizuri kila kitu. Lakini pia kupiga drums, kupiga ngoma hizi drums, kupiga saxophones, kupiga zomari, kupiga yani vifaa vyote vya kimuziki. Kila kifaa kimoja tunakufundisha kama short course, kila kifaa kimoja short course. Ndani ya miezi 2 3 unatoka umeiva kabisa, uko sawa sawia, unaweza kuperform vizuri mtaani. Na bendi mtaani zinahitaji watu wa kuweza kufanya hivyo vitu. Kwa hivyo ndizo faida za kusoma na kufahamu hivi vitu. Lakini pia kuna hobby. Yes, hobby. Kuna wazee wanastaafu kazi, Ukishastaafu, ushakuwa mstaafu, unawaza sasa nakwenda kufanya nini nyumbani? Nitakaaje nyumbani? Kwani niwe bored? Napenda nini? Napenda keyboard, soma kinanda, utaenda kupiga, refresh mind, ule uzee wako ukae vizuri. Hata gitaa. Hivyo watu wengi wanakuja ni watu ambao wanaenda kustaafu, wengine watu wa makanisani, wengine watu wa mabendi. Kwa hivyo tunafundisha kozi za muziki katika chuo cha VETA Chang'ombe. Wengi wamezoea kuita VETA Chang'ombe, lakini sio VETA Chang'ombe, ni VETA Dar es Salaam, ingawa ni maarufu kama jina la Chang'ombe. Na upande wa video production ndo kama hivyo, vijana wengi tunapata vijana wadogo wadogo wengi wanapenda kweli swala la upigaji picha, wanapenda kweli swala la kutengeneza video production, wanaingia mtaani kwa ajili ya ku produce music, video za music, lakini pia kwa ajili ya kutengeneza hizo ma documentaries, lakini pia wengi wao wanaingia kwenye uandaaji wa shughuli, matamasha mbalimbali. Upande wa video production inakuwa ni fursa ya wao kuweza kupata ajira, kujiajiri au kuajiriwa. Hizi kozi tunazofundisha ni maalum kwa ajili ya kujiajiri au kuajiriwa, utakavyopenda. Pengine umetoka darasani, huna kifaa, ila unaweza kutumia vifaa, lazima uanze kuajiriwa. Utakwenda kwenye studio za mtaani hizi, utakuajiri, upiga picha shilingi ngapi? Kuna kazi ya kupiga picha, okay, nipe 30,000 kwa siku, nipe shilingi 50,000, kutokana na ukubwa wa kazi. Utalipwa hiyo hela, utamake kidogo kidogo. Mwisho wa siku ulikuwa huna laptop au kompyuta, utanunua kompyuta. Kisha kununua kompyuta, utaanza sasa nafanyaje ili niweze kufanya nini cha kwangu, niweze kujiajiri. Mwisho wa siku utajikuta naenda kukodisha kamera. Wako watu wanakodisha kamera 30,000 kwa siku, 50,000, kutokana na ukubwa wa kamera na unakwenda kuifanyia kitu gani. Unakodisha kamera, unakwenda kufanyia hiyo production, kisha maliza unarudisha kamera, unafanya editing, ukimaliza unampatia mteja. Mwisho wa siku unaanza ku brand name, business name, jina lako wewe la kazi. Mwisho wa siku na kampuni, mwisho wa siku maisha yanakwenda. Watu wanapanda ndege kwa ajili ya kamera. Hii kamera hii, mtu anapanda ndege kwa ajili ya kamera. So hivyo tu ubunifu. Kwa mfano vijana mimi wanawaambiaga, Umesoma kamera, umeweza kamera, unaifahamu picha vizuri kweli, clear. Okay, huko online, huko Google, huko kila mwaka na kuhakikisha kila mwaka kila kampuni inatoa mashindano. Kamera imetengenezwa Japan, umejifunza hapa labda VETA Chang'ombe. Alafu umefuata misingi inayostahili na kuifahamu picha, unasoma picha, unaiona picha, unaielewa. Kapige, wao wanatoa criteria, wanatoa categories mbalimbali, upigaji picha yenye mandhari 1 2 3, wanakupatia mpaka vigezo. Utashindwaje kuingia kwenye mashindano? Ingia huko online, ingia Google, ingia kiwanda cha Canon, ingia kwenye kiwanda cha Nikon, wanatoa mashindano mara mpaka kiwanda cha Sony, wanatoa hivi kila mwaka. Piga picha yenye 1 2 3 yenye kuonyesha hichi na hichi na hichi na hichi. Mwisho wa siku tutumie hapa. Ukishatuma wanaweka kwenye mashindano, competitions. Mwisho wa siku wanachukua washindi wao kadhaa. Wanakuchukua, unapanda ndege unakwenda huko. Lakini hata hapa Tanzania, hapa Dar es Salaam hapa nimeona watu wakipanda ndege kwa ajili ya upigaji picha, wakifika mbali. Leo hii Rais wa Zanzibar anapiga picha na nani? Na ameanzia wapi? Sitaki kusema sana, lakini ni mifano ambayo ipo sahihi. Kwa hivyo ni tumelenga mahala ambapo ni sahihi kwa ajili ya taifa ambalo linahitaji kufanya biashara na uwekezaji, taifa la Tanzania. Na mashindano na maonyesho ya mwaka huu, hiyo ndio kauli mbiu yetu. Kwa upande wa hizi fani hazina muda mrefu sana VETA, na bahati mbaya sana VETA haina mifumo ya kujitangaza nje ya maonyesho, haina mifumo ya kuingia kwenye mambo ya radio, TV, si magazeti, si mabango mtaani, haina. Ni kwenye maonyesho kama hivi wenye kuweza kuja Sabasaba wakaona, Nane Nane wakaona, wakaangalia, wakaelewa. Mwisho wa siku taratibu tunaenda najitangaza najitangaza, ila kwa maana ya mwamko upo mkubwa kweli kweli, hasa kwa vijana wadogo wadogo. Napata vijana wadogo wadogo sana, bahati mbaya nafundisha kule darasani, unapata vijana mmeweza form 4, una ufaulu gani wewe? 1 2, vipi? Una mpango gani kuendelea baada ya hapo, unataka nini? Unamhoji, unapata view yake. Kwa hivyo mwamko upo ni mzuri sana, ila sasa changamoto nyingine unakuta mtu hajui hata kompyuta, anataka afanye video production, afanye, ajue kamera, ajue editing. Kwa hivyo unakutana na changamoto za hapa na pale, lakini mwamko upo mzuri, kwa maana mwamko ni mzuri, ila tu kinachohitajika ni watu kufahamu. Naamini mimi hata VETA wanaambiaga, mtu hawezi kulala tu akaamka akaota VETA kuna kozi hii, VETA kuna hichi. Lazima pia tuangalie mifumo ya kuifikia jamii, na mifumo ya kuifikia jamii ndio kama hivi tumeanza. Kwa hivyo hii kozi haina muda mrefu sana, ila imeshasimama vizuri hapo kwa VETA na mwamko upo mzuri sana.
Kama ulivyosikia, huyu ni mwalimu wa masuala ya drums pamoja na keyboard, lakini anakuambia Tanzania ni mahala sahihi ya uwekezaji katika swala zima la biashara. Hii ni Sabasaba, ni maonyesho ya 47 ya wafanyabiashara. Bado tuna mwendelezo na hili ni sehemu ya mabanda ambayo yamehudhuria maonyesho haya. Tupo katika banda la VETA. Ungana nami, endelea kusikiliza nini hasa VETA wamekuletea katika mwaka huu wa msimu wa maonyesho ya 47 ya Sabasaba.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.